Ya sigara kuna kemikali inaitwa nicotine. Sasa ile ikiingia ndani ya mwili, ile kemikali inaleta madhara mbalimbali katika viungo mbalimbali vya mwili. Sasa kwa mwanamke inaweza ikaenda kusababisha asishike mimba. Lakini pia inaweza ikaenda kusababisha matatizo hata kwa mtoto ambaye yuko tumboni, kwa yule ambaye ni mjamzito. Kwa hiyo inaenda ikasababisha mtoto azaliwe kabla ya wakati au mimba kutoka, vitu kama hivyo. Lakini pia tumbaku au hizi kemikali zilizoko ndani ya tumbaku zinaweza kuleta hatari ya kupata saratani, saratani ya mfuko wa uzazi, lakini pia na saratani nyinginezo kama za koo, za ngozi na nyinginezo. Tunajua saratani ziko za aina nyingi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni kwamba inaweza ikasababisha mimba kuharibika. Lakini tukienda moja kwa upande wa wanaume nako pia imeonekana, tafiti zilionyesha kwamba sigara pia inachangia katika tatizo la kupunguza nguvu za kiume. Mojawapo ya sababu ni uvutaji wa sigara sana. Lakini pia kuna tatizo la kuharibu mbegu za kiume zikawa zina uwezo wa kutengeneza mtoto. Lakini kwa hiyo maana yake inaweza kufanya mwanaume kuwa tasa. Kwa hiyo hayo ni tukienda moja kwa moja kwa upande wa wanawake na wanaume. Lakini kwa upande wa watoto sasa, tatizo sasa hivi hili tatizo pia, kwa sababu bahati mbaya sana watoto nao tunawaona hata huko mtaani nini, unakuta wamejiingiza kwenye uvutaji wa sigara mapema. Sasa hivi huwa inapelekea pia kwa kuwa mtoto bado anakuwa, kuna baadhi ya viungo vinaathirika na kuweza kumfanya akawa dhaifu katika mapafu na hata kufa mapema kwa mtoto, yani pia inachangia. Lakini hata kwa mtu mzima, watu wazima, wanasema sigara au uvutaji wa tumbaku unaweza kukupunguzia maisha kwa maisha katika, yani umri wa miaka 20 hadi 25. Unajua kuna watu wameanza kuvuta sigara tangu wakiwa watoto wadogo, vijana kabisa. Yaani hata hajabalea ameshaanza kuvuta sigara mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa ile inapunguza pia hata na muda wako wa maisha kutokana na uvutaji wa sigara. Lingine kwa watoto ni kwamba wanaweza kupata matatizo ya mfumo wa ufahamu, lakini mfumo pia huu wanasema wa pua, mdomo, koo mpaka kwenye mapafu. Huu mfumo huo unaweza ukapata madhara. Ndio hizo, kuna mambo ya kansa na mavikohozi yasiyoisha na matatizo kwenye mapafu na mfumo wa upumuaji. Lakini pia inasababisha ukuaji wa akili kupungua. Inavyoathiri mishipa ya fahamu na pia inaathiri ukuaji wa akili na wa mwili. Kwa hiyo kwa kweli sigara naweza kusema ina hasara nyingi kuliko faida. Kwa hiyo tunashauri sisi kama wadau wa afya, tunashauri watu wasitumie kwa ajili ya afya yako mwenyewe na afya ya watu wapendao wa karibu yako, lakini pia na afya hata ya vizazi vyako vya baadaye, maana tumeona kwamba inaathiri hata kumbe na watoto wetu. Kwa hiyo tunashauri kwamba kama mtu hujaanza basi usianze. Na kama mtu umeanza kuvuta sigara, kutumia ugoro au mashisha, jitahidi uache, kwa sababu ina madhara zaidi. Jitahidi uache. Hata kuna ushauri za unaweza kupata ushauri na sawa namna ya kuacha.